Sasa tutaingia katika sehemu ya exegesis. Na exegesis tulisema ni nini? Ni kutafuta kujua yale yaliyoandikwa kama wapokeaji walivyoipata. Hiyo ni exegesis. Na tunahitaji mara nyingi kwa kuweza kufanya hiyo kazi, tunahitaji msaada, tunasema msaada wa kutoka nje. Na msaada wa kutoka nje ina maana kwamba wakati mwingine utahitaji kifaa zaidi ya Biblia yako. Kuna vifaa ambayo vinaitwa Amplified Bible. Ni Biblia ambayo kabla ya kila kitabu mwanzo wake inaelezea kidogo juu ya labda juu ya mwandishi, labda mazingira ya kihistoria na mambo mengine ambayo yanaweza yakakusaidia kuelewa kitabu utakachoingia kuisoma. Na nimetafuta katika internet kupata kitabu cha namna hii kwa Kiswahili, sijapata. Nadhani zipo. Ninajua katika kwa Agano Jipya najua ipo, na nadhani hata Biblia ya Kiswahili bila shaka ipo, ingawa mimi sikuweza kuipata nilipokuwa nikisearch kwa haraka. Ukiingia kama unafahamu Kiingereza ni rahisi zaidi. Pale kuna kitu inaitwa Amplified Bible na zipo katika aina mbalimbali, na hiyo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo mimi ninakubali kwamba Roho wa Mungu yumo ndani yangu, na ninaamini kwamba ananisaidia ninaposoma Biblia yangu kila siku ninaposoma. Lakini wakati mwingine ninahitaji pia kutumia ujuzi aliowapa watu katika historia kufafanua Biblia kusudi mimi pia niweze nikaelewa vizuri zaidi yale ambayo yamo ndani ya Biblia. Kwa hiyo usiwe katika ile hali ya kusema kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yangu, kwa hiyo mimi naweza nikasoma na yale nitakayoyapata ni Mungu anafunua kwangu. Hiyo nafikiri ni kitu ambayo imeharibu utafsiri na ufafanuzi wa Biblia kuliko vitu vingine ndani ya historia yetu. Watu ambayo wanajitupa ndani ya Biblia na wanaamini kwamba mawazo watakayoyapata yote yanatoka kwa Mungu na ndio tunakwenda nayo. Tukiangalia katika historia tunakuta kwamba Wakristo wamefanya makosa mengi kwa msingi wa Biblia, kwa sababu wamekuwa wakifahamu Biblia kwa njia potovu kabisa. Na kuna vita vingi vimepigwa kwa nguvu za Mungu, kwa sababu ya Mungu, lakini Mungu tunajua kwamba Biblia inatuambia tusiue. Kwa hiyo vita ambayo vinafanyika kwa njia ya Mungu kwa kweli hayana msingi katika Biblia. Na hiyo ni somo nyingine, lakini ninatoa kama mfano tu wa makosa yanaweza yakatokea wakati tunakwenda ndani ya Biblia, labda tunatafuta kitu na tunasoma mistari fulani, halafu tunapata maono fulani na tunakwenda nayo na tunasema Mungu amenena. Kwa hiyo ninaposema kwamba kuwa na msaada kama commentary, kama Amplified Bible, kama kamusi, encyclopedia, inatusaidia kufahamu zaidi na kuelewa zaidi tunaposoma Biblia yetu. Na mimi ninaelewa kwamba wakati mwingine ni vigumu sana kupata hivi vitabu vyote, lakini kadri ya jinsi unavyoweza tafuta kupata vitabu, hata tafsiri 2-3 za Biblia inasaidia. Wakati mwingine unaweza ukawa na Biblia moja kama tuseme Union Bible pamoja inaitwa ya Kiswahili, lakini unatafuta tafsiri zingine chache. Unapolinganisha mistari miwili, wanaweza wakawa wametafsiri tofauti kidogo. Sio kwamba wanabadilisha maana, lakini katika kule kutafsiri kwa njia nyingine kidogo inaweza kusaidia kuelewa hata yule wa kwanza, mtafsiri wa kwanza. Kwa hiyo hiyo ni zana ambayo tunatumia na kila mmoja anabarikiwa anapotumia vifaa vya namna hiyo. Inatusaidia kufahamu zaidi. Sio wote ambayo tuna kichwa cha kufanya exegesis ya ndani sana, na sio wengi ambayo tuna elimu ya kuweza kufanya hiyo kazi. Itabidi labda ujifunze Kiebrania na Kiyunani, na hasa Kiyunani ya wakati ule, halafu si kwamba uelewe hivi hivi tu, sio kama vile mimi ninavyoongea Kiswahili kwa juu juu tu na kwa kubahatisha bahatisha. Hapana, ni kama yule ambaye amezaliwa na hiyo lugha na ameisomea pia, kwa sababu inabidi uwe na ufahamu mkubwa sana wa hiyo lugha kama utaweza kuingia kufanya hizo kazi. Na Wengi wetu hatutafikia katika hiyo level. Saa nyingine tutafikia katika level ya kwamba tunapoona neno moja ya Kigiriki au ya Kiebrania tunaitambua kwamba okay, hii ina maana hii, hii ina maana hii, lakini sio kwamba kwa jinsi ilivyoandikwa ndani ya sentence inapata maana hii. Hiyo kwa kweli wapo, mimi si moja wapo, naweza nikakubali moja kwa moja. Mimi si moja wapo. Kwa mimi ninahitaji sana kutumia vifaa vya kunisaidia ninapojaribu kufahamu zaidi juu ya maandiko ya Biblia. Na hata Biblia yenyewe ukisoma katika Zaburi 92 na mstari wa 6 au Isaya 55 na mstari wa 8 inatuambia kuwa Mungu hatuwezi kumpambanua kwa akili zetu. Kwa hiyo tusidhani kwamba tutaweza tukamfahamu kiundani kwa kila hali. Hapana, yeye bado anatuzidi sana. Sisi tunajaribu kufahamu kwa kiasi. Na wataalam, kuna watu ambaye ni kama wito wao wa maisha kuingia na kupambanua na kujaribu kuona kwa njia ya exegesis na kwa njia ya hermeneutics, kujaribu kutueleza maana ya maandishi ni hii. Hao sasa ni watu muhimu sana kwetu sisi wa Kristo tunapojaribu kujifunza zaidi na zaidi juu ya Mungu wetu. Na tunaposoma Biblia pia, kuna wakati mwingine tunasoma, kwa mfano kama mimi ninapitia Biblia mara moja kwa mwaka, ndio kawaida yangu. Ninayo kidubwasha fulani ndani ya simu yangu ambaye ni Bible Plan. Kwa hiyo mimi naisoma, lakini pale ni kwamba ninasoma kwa kuipitia, na mara nyingi unaposoma kama kitabu kizima au sura sijui ngapi kwa siku, huna ule muda wa kukaa na kutafakari sana. Na njia unaposoma kwa kulipua, ni kweli Mungu bado anaongea na mimi, ananionyesha mambo mapya, lakini wakati mwingine tunahitaji kukaa na kuangalia, kufanya study kabisa ya neno la Mungu. Na hiyo ni kazi, hiyo ni kazi ambayo huwezi ukaifanya hivi hivi. Inabidi ujicommit, ukubali kwamba okay, hii kazi nahitaji kuifanya. Na hapo ndo tunaingia kwa kutumia misaada ya vifaa. Kuna sehemu moja ambayo ni mazingira ya kihistoria. Na kufahamu mazingira ya kihistoria kwa upande wa waandishi ni muhimu kwa kuelewa kwa nini walikuwa wakiandika kwa jinsi walivyokuwa wakiandika. Unakumbuka katika tulipokuwa tukisoma juu ya mifano na masimulizo ya Agano Jipya juu ya Yesu, tulisema kwamba mazingira ya kihistoria ina sehemu mbili. Kuna sehemu moja ambayo ni kwa upana, hali ya kisiasa, hali ya watu ilikuwa vipi, hiyo ni sehemu moja kufahamu. Sehemu ya pili ni mazingira katika yani pale ambapo tamko linatokea. Ilikuwa mbele ya mfalme, ilikuwa kwa watu wa kawaida, ilikuwa sokoni. Inategemea na jinsi, na hiyo pia inatufundisha juu ya ule ujumbe na jinsi, inatufundisha juu ya wapokeaji, inatufundisha juu ya nabii jinsi alivyokuwa. Kuna wengine manabii walifika mbele ya wafalme, wengine hawakuweza kufika mbele ya wafalme. Na hayo yote yanatupa msaada tunapokuwa tukisoma juu ya manabii. Vitabu vya kiunabii vimeandikwa katika muda mfupi wa historia. Nilisema kuanzia 760 na 460. Ni miaka 300 tu. Na hakuna maandiko ya namna hiyo kabla na baada ya hapo, na labda tunahitaji kufikiria ni sababu gani. Wakati huo, wakati miaka hizo 300, kulikuwepo mapinduzi ya kisiasa, kiuchumi, kijeshi na kijamii. Kulikuwepo mambo mengi yalikuwa yakibadilisha. Kulikuwepo uasi wa hali ya juu kwa wana wa Israeli. Na ule uasi uliwafanya watu wasijali Torati, wasimjali Mungu, watafute maisha kwa njia nyingine. Tunaweza tukasema inaweza ikafanana kidogo na hali ya leo katika, at least pale mimi napoishi hapa Sweden. Ni kama watu wengi hawamjali Mungu, wanaona hatumuhitaji. Labda kama alihitajika zamani kwa sababu watu walikuwa hawana elimu sawa, lakini leo hatumuhitaji, tunaufahamu mkuu zaidi. Kwa hiyo Mungu kwetu hana kazi. Na unapoanza kuwaza hivyo, unaanza kumwacha Mungu kwa sababu hutazingatia mambo yake. Na hiyo hali pia wakati huu ilikuwepo. Halafu kulikuwepo uhame. Watu Walikuwa wakitoka sehemu wanahamia sehemu nyingine, walikuwa wanazunguka, yani kama mizunguko ya watu kutoka huku kwenda huku, yani kuhamahama na kutafuta mazingira mpya, labda kutafuta maisha mapya. Na unajua hiyo inapofanyika hata mawazo yanakuja kuchanganyika, kwa sababu watu hao wanakuja na mawazo yao na hao wanapeleka mawazo. Kwa hiyo kulikuwepo mchanganyiko, mchangamano wa mambo mengi sana wakati huo. Na Mungu alijaribu kutumia manabii kuweka sawa hayo mambo yote yaliyo vurugu, kujaribu kusawazisha vurugu iliyokuwepo, ambayo ilikuwa ni kijamii na kisiasa labda na pia kidini, lakini Mungu alijaribu kutumia hawa watu kwa kuweza kuweka mambo sawa. Katika mwaka wa 761 kabla ya Kristo, Israeli ilikuwa imegawanyika katika vipande viwili, na ilitokana na vita vya ndani katika taifa na ilikuwepo kwa muda mrefu. Kabila za kaskazini ambayo waliitwa Israel au Ephraim walijitenga na kabila ya kusini Yuda. Na ukiangalia hawa kipande cha kaskazini walikwenda mbali zaidi katika uasi, waliachwa na Mungu waangamie kwa sababu ya dhambi zao, na wao ndio walipelekwa Ashuru kwanza. Baada na ukipenda kusoma juu ya hiyo unaweza ukasoma katika Amosi, unaweza ukasoma katika Hosea, hayo yote yanaelezwa pale. Na katika sehemu ya kwanza unakuta kwamba manabii walikuwa wakihusika na dhambi za Israeli au ya Ephraim. Baada ya wao kupelekwa Babeli, sasa manabii tunasoma juu ya manabii wanaofanya kazi katika Yuda. Na pia walikuwa wakifanya kazi na utawala uliotokeza wa Babeli. Ni kwamba Babeli walipokuwa wakiwatoa wana wa Israeli kuwapeleka Babeli, wakaleta serikali yao kutawala, wakaweka watu wao. Na hiyo yote inaelezwa. Kwa hiyo utakuta kwamba wakati kitu kimoja kinatokea au hiki ni kama kimeisha, wana wa Israeli wamepelekwa, sasa wanaingia kufanya kazi na Yuda. Ezekiel, Daniel, Zekaria na Malaki wanakuja pia hapa ni mwishoni. Na Daniel kwa mfano yeye alikuwepo Babeli, si ndio? Na alikuwa akifanya kazi huko huko. Na ujumbe unaokuja hapo sasa ni kwamba Mungu anapenda kuwaweka huru, kuwainua, wakimrudia yeye tena. Kwa hiyo unaona badiliko ya ujumbe jinsi unavyokwenda. Na unapoanza kusoma na kujipatia elimu juu ya mambo kama hayo, unaweza ukaelewa zaidi, kwanza kumuelewa Mungu na hukumu anayoitoa. Mungu hatoi hukumu eti aangamize watu hivi hivi. Yeye anatoa hukumu kusudi arekebishe watu waingie katika njia iliyo sahihi ambayo itakuwa bora na nzuri kwao. Lakini hiyo utaweza kufahamu zaidi unapoanza kusoma kwa msaada wa nje.